Masuala ya siasa. Na je, ni nani atakayejaza pengo la kinara wa upinzani Raila Odinga? Ndiyo swali ambalo vinywa vya wengi wa Wakenya lipo, huku safari ya Raila ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa kamati maalum Umoja wa Afrika AU ikizua utata wa urithi ambao huenda ukasambaratisha chama cha ODM, huku wachanganuzi wa kisiasa wakisema kuwa itakuwa vigumu zaidi kuziba pengo lililoachwa ama litakaoachwa na Raila Odinga.
Vijana mnataka nani? Baba na wazee.
Mjadala wa kumrithi kinara wa Azimio Raila Odinga umegonga vichwa vya habari katika siku za hivi majuzi baada ya uamuzi wa Raila Odinga kuwania nafasi ya uongozi katika tume maalum ya Muungano wa Afrika AU. Ikiwa imesalia miezi 9 kabla ya uchaguzi wa tume ya Muungano wa Afrika AU kufanyika, zogo la ni nani atakayetoa mikoba ya uongozi katika chama cha ODM linazidi kutokota na kuzua udhia miongoni mwa wanachama. Hii ni licha ya Odinga kuwataka wandani wake kutojihusisha na siasa za urithi.
Go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere.
Ambaye hapo awali alidokeza kuwa huenda akawa debeni akiwania urais kwa mara ya sita katika uchaguzi wa mwaka 2027, anaonekana kuwa katika njia panda, hususan kuhusu ahadi aliyotoa kwa kinara Wiper Kalonzo Musyoka kwamba angempokeza uongozi na kumuunga mkono katika azma yake ya urais.
Fanya kazi. Baba akiamua ni Kalonzo, hakuna shida. Manake amekuwa na sisi, amekufa na sisi, na yeye pia apewe heshima yake.
Hatua ambayo pia huenda ikazua migawanyiko chamani ODM hata zaidi.
And gentlemen, this is the press.
Juma hili akiwa katika kaunti ya Wajir, Raila alionekana kuridhia ari ya baadhi ya viongozi wale walioonyesha nia ya kuongoza chama cha ODM endapo Raila atajinyakulia wadhifa wa Umoja wa Afrika na kulegeza kamba katika siasa za nyumbani. Miongoni mwa viongozi hao ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mwenyekiti wa chama cha ODM na mbunge maalum John Mbadi na mbunge wa Embakasi Babu Owino.
Watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa.
Na ikumbukwe ni kwamba yeyote anayepania kumrithi Raila pia anafaa kuzingatia ngome ya Raila ya Nyanza ambayo imekuwa mojawapo ya vigezo vikuu kwa ubabe na siasa za Raila.
Whoever is going to wear the shoes, they should know they might not be fitting because they are too big. But somehow someone will have to be there. Huh? And whoever is going to be there, we wish them luck.
Kulingana na wadadisi, mwanzo wa safari ya Raila katika Umoja wa Afrika huenda ukaashiria mwisho wa muungano wa Azimio, hali ambayo pia itaibuka kuwa tamu chungu kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
I don't think there's anything to worry about whether Azimio will move on or whether Azimio will not move on. Azimio will move on. That I can tell you as a guarantee. Azimio will move on, we'll all be a team, and we all come with a white smoke and we tell the Kenyans, this is the one.
And Baba has said it, he has hinted himself saying we will support, we have our own, and all that. So I think it's a matter of, do you trust yourself the way Baba normally trusts himself? And you know, Baba comes out shujaa kabisa.
Wadadisi pia wanahoji kuwa kitendawili hiki cha mustakabali wa himaya ya kisiasa ya Raila, kulingana na wadadisi, huenda kikateguliwa na mkataba uliochangia Raila kuwania nafasi ya AU.
Focused. There is no vacuum in leadership in Azimio. We have many, many principles. And as you have seen, and rightly so, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is assuming leadership of the coalition and steering the ship very, very well.
Government is going to have an effortless win come 2027. Therefore, the exit of Raila is neither here nor there. I think it is not right now any of material importance according to the way I'm seeing William Samoei Ruto and his government work.
Even if Raila is not on the ballot, votes are not transferable. So no one can say with certainty that since you have Azimio flag bearer, you will inherit the votes. In fact, most of the votes Raila get Most of them are likely to vote for William Ruto in 2027.
Raila Odinga amekuwa kwenye siasa za Kenya kwa miongo, huku kinyang'anyiro cha kujaza pengo atakaloacha kikishika kasi. Swali ni je, ni nani atakuwa bora zaidi kuchukua hatamu ya uongozi na kuendeleza siasa za upinzani?
Munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani?
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.